All at the same time, lakini it was a beautiful experience kwa sababu sijategemea na hata kutoka kwenu, kwa sababu yani of course nyinyi ni marafiki zangu nawapenda sana, lakini sikuwahi kufikiria kwamba mngenifikiria kwa kitu kama hichi. Nyinyi mnaweza mkaona kwamba ni kitu kidogo sana, lakini kwangu ni kikubwa na kime make such a big mark kwenye maisha yangu. Mnaongea wote, lakini like kuna vitu ambavyo mnaongea mimi hata sivikumbuki. Wanasema tenda wema uende zako. Most of the times unafanya kwa sababu tunawapenda, anafanya kama rafiki, nafanya kama mtu wa karibu, na of course natenda wema naenda zangu, hata singoji shukrani, kwa sababu sihitaji shukrani. Wakati unamfanyia mtu kitu ambacho unampenda, I mean unamfanyia mtu ambaye unampenda kitu, hutakiwi kungoja shukrani, na ndio maana.
Yeah, so hayo bwana yalikuwa ni maneno ya Wema Sepetu akiwa anawashukuru marafiki zake ambao walikuwa wamejitokeza katika siku yake ile ya baby shower. Marafiki zake bwana, watu wake wa karibu kabisa, ma celebrity wote unawafahamu wewe wa kike, wote walijumuika naye katika baby shower. Hii baby shower bwana imehappen siku kadhaa zilizopita, lakini ilikuwa ni low key, walifanya siri watu wasijue kwamba Wema ni mjamzito na anafanyiwa baby shower, lakini baada ya kujifungua na kuposti picha kwa mara ya kwanza kwamba tayari ameshajifungua, ndipo Wema Sepetu ameamua sasa aziposti na hizo video za baby shower, na sasa hivi zina trend kweli kweli huko mtandaoni. Yeah, so baadhi ya moment ambazo zili happen katika baby shower hiyo bwana, nataka hapa usikilize kidogo mtazamaji wa Trend TV uweze kuelewa jinsi mambo yalivyokuwa katika baby shower ya Wema Sepetu. Mambo yalikuwa moto kweli kweli.
Ni rafiki wa wengi, ni dada wa wengi, ni mtu wetu sana sana. Kwa hiyo ana baya kabisa, na leo ataonyesha hapa kwamba ana baya. Karibu sana.
Jamani, kwanza kila siku naulizwaga timbwili la Wema lolifuata pale ofisini. Bwana bibi, inakuwaje tena huko na Wema rafiki? Nikamwambia baada ya timbwili tulikunywa juisi pale na jamani, mimi naomba niseme kitu kimoja tu kabla sijachoka. Yaani wakati tunaanza ile changisha changisha ile ya kuhusiana na hiki kitu, ukweli ni kwamba nimeenda sehemu, anti yake anajua nimeenda kufanya kikazi bwana. Hicho kikazi ndio hiyo hela nilolipa kwenye kazi.
Dakika za majeruhi.
Yaani nilipokilipwa hicho Bonita saa 6 natoa.
Ni rafiki wa wengi, ni dada wa wengi.
Ya, kama unavyoelewa kwamba Wema bwana ni mmoja kati ya macelebrity ambao wamekuwepo katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu na amekuwa ya mziki kwenye upande wa entertainment kwa ujumla, yani upande wa movie sana sana kwa muda mrefu sana. So mambo ni mengi mno ambayo yanamhusu Wema, na ukiwa kama mtazamaji nadhani utakuwa unakumbuka baadhi. Naam, mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba mwanadada Wema Sepetu bwana ni mmoja kati ya mastaa ambao wamekuwa katika industry ya entertainment hapa Tanzania kwa miaka mingi. Yaani ukizungumzia mastaa ambao bwana wamefanya vizuri kwa miaka na miaka tokea enzi ambazo hata mitandao ya kijamii bado haijashika hatamu hapa Tanzania, basi mmojawapo ni Wema Sepetu. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Wema bwana alianza kutrend tokea enzi zile za magazeti ya udaku kama vile Ijumaa Weekend, The Sun na mengine mengi. Ni kwamba Wema alikuwa na trendi tokea kipindi hicho na mpaka leo hii bwana Wema ni mmoja kati ya watu ambao wana trendi vile vile katika mitandao ya kijamii baada ya Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na mitandao mengine kuingia hapa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumzia suala la wadada ambao wako na influence kubwa katika mitandao ya kijamii au wadada ambao ni vipenzi vya watu, basi ni Wema Sepetu, na ndio maana hata yeye mwenyewe huwaga anajiita Tanzanian Sweetheart. Sasa mmoja kati ya changamoto ambayo alikuwa anapitia mwanadada huyu kwa miaka mingi ni suala zima la kushika ujauzito, yani suala la Wema kuwa na mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua yeye pamoja na mashabiki zake, kwa sababu hata mashabiki nao pia walikuwa wakiumia sana pale wanapomuona Wema anaonyesha kama vile anaanza kukata tamaa katika suala zima la yeye kupata mtoto.
Na kama unakumbuka vizuri basi Wema Sepetu bwana alishawahi kuzungumzia hilo swala, alifanyiwaga interview na akaelezea wazi kinaga ubaga kwamba so upendo wa Watanzania wengi umekuwa huko kwa Wema Sepetu kwa muda mrefu, na kama unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Aristote alimchokonoa, alimchokoza Wema na kumsema vibaya. Hapo ndipo ambapo Watanzania wote wakaanza kumtukana Aristote, na hilo ni moja kati ya vitu au ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa limethibitisha kwamba jinsi gani ambavyo Wema bado yuko na potential, yani yuko na ile star power kwa miaka yote hii ambayo imepita. Yeah, so tukirudi kwenye point ni kwamba Wema mwenyewe bwana, moja kati ya interviews ambazo ziligusa watu wengi ni ile interview aliyofunguka kuelezea kwamba kwa umri ambao sasa hivi yuko nao amevuka miaka 30 na anakaribia miaka 40 na huko mbele. Sasa anadai kwamba kwa umri wake huo ameona bora tu amshukuru Mungu, kwani anajua kabisa kwamba hawezi tena akapata mtoto. Wema umri wake umevuka ule umri wa wanawake kupata ujauzito, kwa hivyo basi alikuwa ameshakata tamaa.
Sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani
Yeah, so hiyo bwana ilikuwa ni moja kati ya interviews ambazo watu wengi sana wanazikumbuka, ambapo Wema alishawahi kufanya akiwa anadai kwamba yeye hana tena uwezo wa kupata ujauzito kwa sababu umri wake ulikuwa umeshavuka miaka 35. Lakini pia hii ni moja kati ya interviews ambazo sasa hivi hapa inazunguka sana mitandaoni, kwani watu wanakumbuka kwamba Wema alishakata tamaa na sasa hivi amepata mtoto na amejifungua siku ya jana, jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu bwana hachelewi, hakawii, na anaweza akambariki mtu yoyote muda wowote ule bila hata binadamu wengine kutegemea. Sasa watu wanasemaga kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, na hicho ndicho ambacho kimekuja kuwa proved kwa Wema Sepetu kupata mtoto siku ya jana. Na mwanaume ambaye amempatia ujauzito Wema Sepetu ni Whozu. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba Whozu ameonekana kama vile ni legend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanadondosha sifa nyingi kwenda kwa Whozu, kwani ndiye mwanaume pekee ambaye amedate na Wema Sepetu na kumpatia ujauzito, kwani Wema ameshadate na wanaume wengi sana wakina Charles Baba, Mr Blue, Qchila, TID inasemekana, lakini Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wengi sana. Kuna wengine wanasema Hemedi na watu wengine wengi sana. So at the end of the day ni kwamba hao wote hawakufanikisha swala hilo, lakini amekuja kudate na Whozu. Whozu amemfanikishia yeye kupata ujauzito. Juma Lokole ameposti interview ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa amekata tamaa, akiwa anazungumza maneno hayo kwamba hawezi tena kupata mtoto kwani amevuka miaka 35. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana da, kwa maneno haya ya Wema kuna msemo unasema kwamba usije ukamkatia mtu tamaa kwenye hii dunia. Aliongea maneno mazito sana. Umeona eh? So finally ni kwamba Wema bwana amepata ujauzito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.